Kwake. Tanzania oye! Madini kwa maslahi ya taifa oye!
Jambo. Your Excellency, Mr. President, Honorable Ministers, Your Excellency, the British High Commissioner, friends and colleagues.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Balozi wa Uingereza, marafiki na wafanyakazi wenzangu.
I first wish to congratulate His Excellency on the recent elections and to welcome Tembo Nickel as a hallmark project for this administration's fifth phase of industrialization, to which the LZ Nickel team will lend its full support.
Kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kupongeza Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ushindi mkubwa kwa uchaguzi uliokamilika hivi karibuni, lakini pia nachukua fursa hii kuikaribisha kwa dhati kabisa kampuni ya Tembo Nickel ambayo itakuwa ni mradi wa kielelezo.
Today, to represent the directors and major shareholders of LZ Nickel.
Nipo hapa leo ili kuwawakilisha wakurugenzi na pia wanahisa wa kampuni ya LZ Nickel.
Our chairman, Keith Liddell, and other shareholders are unable to travel, but they send their best salams and congratulations to all involved in today's landmark event.
Mwenyekiti wetu Bwana Keith Liddell na wanashare wengine hawakuweza kusafiri na kufika kwenye tukio hili, lakini wametuma salamu zao nyingi na pongezi nyingi kwa wote ambao wamekuwa sehemu ya tukio hili leo.
Mr. President, as Vice Chairman of the company, I can assure you that our team represents significant capability and deep reach experience in bringing mines into production and funding them over the past 40 years.
Mheshimiwa Rais, mimi kama makamu mwenyekiti napenda nikuhakikishie kwamba timu yetu ina uwezo mkubwa na uzoefu mkubwa katika shughuli za uchimbaji madini, lakini pia katika kugharamia miradi, na uzoefu huu ni wa miaka zaidi ya 40.
We have developed and funded mining and refining projects in African countries and other continents.
Tumeweza pia kutekeleza miradi mbalimbali ya uchimbaji madini na usafishaji madini katika nchi mbalimbali katika bara la Afrika.
This reach includes South Africa, Zimbabwe, Ghana, and Mauritania,
Na nchi hizo ni pamoja na Afrika Kusini, Zimbabwe, Ghana na Mauritania.
not to mention Europe, Australia, North America, and South America.
Lakini pia tumefanya kazi Ulaya, Australia, Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini.
Your Excellency, we have done this before. The funding is in place, and I can assure you that we will not let you down.
Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya uzoefu huu tulionao, ninaweza kuhakikisha kwamba tunazo fedha za kutosha na kwa hakika hatutakuangusha kabisa.
In short, we are here to do business with you for the long term and to help you develop further your wonderful country for the benefit and upliftment of all its people.
Kwa kifupi, kwa hiyo tuko hapa kwa muda mrefu kabisa ili tuweze kufanya kazi kwa manufaa ya Watanzania wote.
Mr. President, your signing of this important framework agreement, which establishes Tembo Nickel, our partnership vehicle for the development of the Kabanga mine and the production of refined nickel, cobalt, and copper products within Tanzania, is an historic milestone in the economic history of Tanzania and indeed in the East African region.
Mheshimiwa Rais, Kusainiwa kwa makubaliano haya muhimu siku ya leo ambayo yanaanzisha rasmi kampuni ya Tembo Nickel. Tukisha saini makubaliano haya, maana yake ushirikiano wetu utaendelea kupitia uzalishaji wa mgodi wa Kabanga, lakini pia ujenzi wa kiwanda kwa ajili ya kusafisha nickel, cobalt na shaba kutoka nchini Tanzania. Na hii itakuwa ni hatua ya kihistoria kabisa nchini Tanzania, lakini pia katika ukanda wa Afrika ya Mashariki.
The essence of this agreement is an equitable partnership through Tembo Nickel, in which all benefits arising from our project will be shared.
Mheshimiwa Rais, msingi wa makubaliano haya ni ugawanaji sawa wa faida itakayotokana na kazi za kampuni ya Tembo Nickel. Kwa hiyo faida zote ambazo zitokana na mradi huu zitagawanywa kwa usawa.
Like all successful marriages, the fundamental principle of equal sharing entrenched in our agreement will in practice require transparency and good faith in all dealings between ourselves.
Ili kufikia hatima hiyo, ni lazima kama ilivyo kwa ndoa ambazo zina mafanikio, lazima ushirikiano wetu ujikite kwenye misingi ya uwazi, lakini pia kuaminiana katika shughuli zote ambazo tutazifanya kwa pamoja.
This is a commitment we make to you as our partner.
Na hii ndiyo ahadi yetu ambayo tunaitoa kwenu kama washirika wenu.
The name Tembo is entirely appropriate, for the elephant is the largest land animal on our planet.
Jina tunalotumia hili la tembo ni jina muafaka kabisa, kwa sababu tembo ni mnyama mkubwa kabisa katika sayari yetu.
It captures the significance of the Kabanga deposit, which is the largest development-ready battery-grade nickel sulfide deposit in the world.
Hii inaonyesha umuhimu wa hifadhi ya madini ya akiba ya madini ya Kabanga ambayo ina madini ya kiwango cha juu kabisa cha ubora, lakini ndiyo hifadhi yenye madini mengi zaidi duniani.
Tembo Nickel also extends beyond equal sharing to His Excellency's vision of full value addition of Tanzania's sovereign resources through in-country beneficiation.
Mbali na kuwa na makubaliano yenye usawa kwa kila pande, lakini mwelekeo wa kampuni ya nickel unaendana kabisa na dira yako Mheshimiwa Rais, ambayo inalenga kuongeza thamani kwa rasilimali za Tanzania ili ziweze kuwanufaisha Watanzania ndani ya nchi.
While fully committed to developing the Kabanga nickel mine, we share your vision to expand the refinery beyond nickel into other strategic minerals from the region, allowing Tanzania to become a regional refining hub for Central and East Africa, and thereby capture further value in country.
Mbali na kutekeleza mradi huu, lakini tunayo malengo ya kujenga kiwanda cha kuchakata madini tofauti na nickel ili kuweza kuchakata madini mbalimbali ya kimkakati hapa nchini, lakini pia kutoka katika ukanda huu, ili Tanzania iwe kitovu cha uchakataji wa madini katika Afrika ya Kati na Afrika ya Mashariki, ili madini yote yaweze kuongezwa thamani hapa nchini.
We will therefore refer to this refinery project as the Multi-Metal Processing Facility.
Hivyo mradi huu wa kiwanda cha kuchakata madini utaitwa kiwanda cha kuchakata madini anuwai, sio nikeli peke yake.
The key to unlocking the full potential of Kabanga lies in the hydrometallurgical refining technology that will be used to process Kabanga's concentrate within Tanzania.
Ili mradi wa Kabanga uweze kutekelezwa kwa ufanisi, utatumia teknolojia ya kusafisha madini kwa kuyayeyusha kwa kutumia kemikali, ambapo itaweza kuyayeyusha makinikia ya nickel yaliyopo Kabanga, Tanzania.
This will enable full value to be enjoyed within the country, with all the economic and social benefits that will flow from that, including jobs and skills for local people.
Hii itawezesha kuongeza thamani ya madini na pia faida itakayotokana na kuongeza thamani ya madini itapelekea kutengeneza ajira na pia kuongeza ujuzi kwa wananchi wa Tanzania.
Your Excellency, there are further benefits that will flow from the adoption of hydrometallurgy.
Mheshimiwa Rais, kuna manufaa mengine ya kutumia teknolojia ya uyeyushaji madini kwa kutumia kemikali.
It is a far greener and less energy-intensive treatment process with a significantly lower carbon footprint than conventional smelting.
Hii njia ni salama zaidi kwa mazingira, lakini pia ni rafiki kwa nishati kwa sababu inatumia nishati ndogo kabisa katika kuchakata madini na pia inatoa kaboni kiasi kidogo sana.
Nickel and cobalt are also essential metals for the manufacturing of batteries used in electric vehicles.
Madini ya nikeli na cobalt ni metali ambazo zinatumika katika utengenezaji wa betri, lakini pia betri ambazo zinatumika katika magari ya umeme.
By producing these refined metals within Tanzania and using a green and cost-efficient refining technology to do so, Tanzania will become an important leader of Africa's efforts to combat climate change.
Kwa kutumia teknolojia hii na kuzalisha metali hizi nchini Tanzania, Tanzania itakuwa nchi inayoongoza katika jitihada za Afrika za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
LZ Nickel, whose name will be changed today to Kabanga Nickel Limited, is a British company with an international shareholder base with significant mining, refining, and financial capabilities.
Kampuni ya LZ Nickel ambalo jina lake litabadilishwa hivi leo kuwa Kabanga Nickel Limited ni kampuni ya Uingereza ambayo ina wanahisa kutoka mataifa mbalimbali na ina uzoefu katika kuchimba, kusafisha, lakini pia katika kugharamia miradi mbalimbali.
This demonstrates far-reaching support for the potential to expand the equitable partnership model Your Excellency has established for the development of your country.
Hii itasaidia kuunga mkono jitihada zako Mheshimiwa Rais ambazo zimejikita katika kuweka ushirika ulio sawa kwa wote.
Mr. President, in conclusion, we are very excited by what the future holds for our Tembo Nickel partnership with the government of Tanzania, and we are confident we will see our shared vision fulfilled for the benefit of all stakeholders.
Mheshimiwa Rais, ningependa kuhitimisha kwa kusema kwamba tunayo matumaini makubwa kwa mustakabali wa kampuni mpya ya Tembo Nickel na ushirika wetu na serikali ya Tanzania, na tuna uhakika kabisa kwamba tutaweza kutekeleza dira yetu ya manufaa kwa wanahisa wote na wadau wote.
I thank you. Asante sana.